Habari yako?
Salama.
Umetokea wapi rafiki yangu?
Where are you from?
Sakina.
Sakina sehemu gani?
What place in
Sakina
Baba yuko wapi?
Sakina? Where is your dad?
baba
Baba yako mzazi
Biological father?
yuko Meru.
yuko Meru.
Meru. Ndio.
Baba ni baba tu,
Ndio.
Your dad is your dad, no matter what.
hata iweje. Mwanangu, nataka nitengeneze misingi yako. Wewe ni bonge moja la tajiri, lakini kuna kitu kibaya.
I want to build up your foundation. You're very rich. You have something bad.
Mama yuko wapi?
Mama yuko Meru.
Yeah?
Meru.
Where is your mom at?
Yeah. Baba ni baba tu.
Your dad is your dad only.
Yeah. Baba ni kesho. Baba ni
He is your future.
Kesho.
kesho. Naomba rafiki yangu tuje tuongee, kwa sababu mapigo ya maisha yako haipo hapo ulipo, imetoka ulikotoka.
I want us to speak.
Sawa eh?
Your life torment is from your root.
Eh? Wewe ni kichwa cha pekee kinachobeba vitu vingi kwenye familia yenu.
You're the head that carries a lot of things in your family.
Lazima usimame kwenye nafasi yako.
You must stand in your
Ni kweli.
Sawa?
position.
Ni kweli.
Eh.
Ni kweli.
Hana ulichonacho kichwani lakini amekuzaa. Hana ulichonacho mfukoni lakini amekuzaa.
He does not have what you have in your pocket and mind, but he has born you.
Kuna kitu chema alichobeba kwa ajili ya kesho yako.
There is something good he has carried for your future.
Mama ndio shida.
Mama ndiye ana shida. Sikilize. Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Saidie.
Najua ninachoongea.
I know what I'm talking about.
Najua eh?
Unachonge. Unachonge.
Siku zote mtoto wa kiume moyo wake lazima uwe upande wa mama.
Always a male child
Si ndio eh?
Oh yes.
Ah?
must be onto their mother's side, but your dad has something precious for your life.
Lakini baba yako ana kitu kizuri kwa ajili ya kesho yako.
Baba ndio, ndio.
Unanielewa ninachokwambia?
You understand?
Mama ndio shida.
Mama ndio shida. Mama sio shida, wewe ndio hujajua ukweli.
Your mom is not a problem. You have not known the truth because you are the head.
Kwa sababu wewe ndio kichwa. Kuna kweli ukijua hiyo familia itanyoka hivi.
There's a truth when you know that family will be straight.
Unanipata ninachokwambia?
Ndio.
Kwa sababu huwezi kupingana na uzazi.
You cannot be against a parent.
Ngumu. Mama kakubeba miezi ngapi? 9.
Your mom has carried you for 9 months.
Asili ya nyota ya mtoto wa kiume ni mama yake.
The origin of a male's child star is the
Oh yes.
Ukiona shetani anaharibu, fikiria mara mbili.
mother. When you see a devil destroying, think twice.
Tumepewa mambo macho mawili ili tuone vitu viwili, chema na
We are given two eyes so as we can see double side, good and bad.
Bye.
rafiki wangu sikujui,
I do not know you, my
Kweli.
lakini umebeba kitu kizito ambacho kimebeba giza kubwa ya maisha yako ya kesho.
friend, but you have carried something that has carried darkness in your future.
Right now kuna picha unaiona kwenye familia yako kwa mwenzako, uielewi.
As now, there's a picture you see in your family and to your spouse, you do not understand.
Nataka tukae tuongee tu, nisiyaweke mambo ya familia yako wazi hapa.
I want us to talk so as I cannot speak your family matters here.
Unaelewa jamaa wangu?
Ndio.
Lakini heshima ya maisha yako, kesho yako ipo kwenye damu ya familia.
The honor of your life, your tomorrow, is in your family level.
Na kabla hatujaomba chochote, kuna mambo lazima tuweke sawa.
And before we pray and anything, the things that must be rectified.
Tuyanyooshe hivi. B, fungua moyo wako.
Number 2, open your heart.
Na B ndio mtu pekee wa kukutoa kwenye hili janga.
A prophet is the only one to take you out of this
Amina.
Hapa usije kujaribu, fungua moyo.
disaster. You don't come here to try.
Hapa ndio kuna mwanga wako. Nenda pale kashike madhabahu.
That's here your answers. Go and hold the altar.